Kama dereva bodaboda unakubaliana na Lema?
Hapana, mimi napingana naye. Napingana naye kwa sababu hakuna biashara ambayo inalaana, kwa sababu vitu vilivyolaanishwa vipo kwenye miongozo sawa ya vitabu vyetu vya dini, kwa sababu kila mtu anaamini kupitia dini yake, na mtu hawezi kufanya kitu ambacho dini yake tayari ishaharamisha. Kuna vitu ambavyo vimeharamishwa halali kabisa kwamba vitu hivi kuvifanya ni laana, kujiuza sawa bwana, kuingiliwa kinyume na maumbile, hizo ndo laana, sio kujituma. Si tunajituma. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, sema hizi ni kutokana na ajira binafsi ambazo tumeamua kujiajiri. Labda yeye angesemea kwamba serikali sawa ingeandaa labda mpango maalum sawa, labda kututengenezea mazingira rafiki kama kututengenezea bima sawa, kututengenezea vitengo ambavyo maalum kwamba inajulikana hii stendi maalum kwa ajili ya bodaboda, au kutuandalia sare sawa bwana, au hata vile vile angetutambua kwamba bwana bodaboda hizi kwa ajili ya kutoka mjini kwenda sehemu labda kwenda nje ya mji au kutoka nje ya mji hivyo yani, lakini sio kusema kazi ya laana, kwa sababu huu ni usafirishaji kama ilivyokuwa taksi, kama ilivyokuwa daladala sawa bwana, kama ilivyokuwa vitu vingine yani sawa. Na sio Tanzania tu, mimi nafikiri bodaboda iko hata nchi zetu jirani. Juzi hapa serikali iliwachukua watu kwenda kuwapeleka Rwanda kwenda kuangalia wenzetu wanafanyaje kazi. Sasa ingekuwa kweli kazi ya laana, ina maana hata wenzetu wa Rwanda nini wasingefanya shughuli kama hizo. Yeye labda unajua kuna mtu mwingine anatafuta kiki. Sasa anatafuta sehemu ya kupitia wapi anaweza akapata kiki. Sawa, vipo vingi vya kuviongelea, sio kusema labda biashara ya bodaboda kwamba kusema ina laana, sio kweli blaza. Mimi nakataa. Niko kinyume naye kuhusu hilo.
Na kauli hiyo wewe umeichukuliaje?
Mimi kauli hiyo naichukulia kama mimi naona kama anatafuta kiki blaza. Anatafuta kiki kupitia kwa sisi bodaboda, maana ukiongelea bodaboda umeongelea vijana wote. Sawa, na anajua kwamba kutatokea na vitu kama hivi, comment kama hizi kwamba yani unajua anajitengenezea hivyo yani, najua si unajua brother kiki, unajua kitu kama hicho.
Anataka kiki kwa pikipiki.
Anataka kiki kwa pikipiki yani brother, si unajua
Mimi kufahamu biashara hii ya bodaboda imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
brother, kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana. Yani nasema vipi, bila bodaboda naamini mimi nisingekuwepo hapa. Sasa hivi sijui ningekuwepo shamba nalima, kwa sababu serikalini kwenyewe ajira hakuna. Unamaliza shule uko nyumbani, ukienda ualimu unaambiwa nafasi zimejaa. Sawa bwana, sio kusema nafasi zimejaa kwamba hakuna nafasi, nafasi zipo, lakini unakuta wewe huwezi kupata nafasi kutokana na ongezeko la vijana ni wengi. Sawa bwana. Sasa mtu unapopata bodaboda unaweza kusukuma maisha yako kwa mwenyewe. Mimi kama mimi nina mke na watoto kupitia shughuli ya bodaboda, sawa, nalipa kodi kupitia shughuli ya bodaboda, vile vile nachangia pato la nchi yangu kupitia shughuli ya bodaboda, sawa. Lakini mimi nafikiri kwamba kikubwa angetuboreshea tu mazingira, tukawa na mazingira rafiki na sisi kwa sababu unajua katika vitu ambavyo watu hawaheshimiki kama bodaboda. Kwanza hata ukamataji wake umekuwa unakamatwa kama kuku. Yaani ujue askari shirikishi hawezi kukamata daladala, ila ana uwezo wa kukamata bodaboda, tena anakuvimbia, weka hapa, tena bila utaratibu. Saa nyingine wewe uko kwenye mwendo, anakuja anavamia, anatoa funguo. Yani hivyo yani wangetengeneza tu mazingira ambayo rafiki na sisi, kwa sababu sisi ni watu sawa. Sio kusema labda mtu uko unaendesha bodaboda labda utakuwa kibaka, labda hujasoma hivi. Tuna elimu zetu, ila tumeamua tu kujiajiri wenyewe.